Mimi namhurumia sana Bwana Raila kwa sababu amekwenda jiingiza pahali ambapo alipokonywa kura mara mbili, na yule adui yake ndio amekwenda kukaa amfungulie njia ili arudi kwenye uongozi. Ungerudi kwa raia wako ukakaa chini ukangojea uchaguzi ukifika, tukakuchagua hata kwa mapanga hata kwa mashoka, ukaingia. Kwa nini unatumiwa kama mjinga?
Huyu mzee tulimpigania siku nyingi, na kumpigania kwetu hatukumpigania hawe anachukua nusu mkate. Mimi wakati nikivote nilikuwa na vote aingie State House.
Ukitaka kuongoza bila shida yoyote, Raila mpatie carpet, mpatie gari kubwa, mpatie whatever, utaongoza bila shida. Manake yeye Raila Amolo Odinga ni wa sifa, hana kitu kingine. Kwa sababu gani niseme hivyo? Tumekuwa na Raila Amolo Odinga kutoka 92 97 akiwa mbunge wa Lang'ata. Ni kitu gani amefanyia watu wa Lang'ata? Jamani.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Kwa majina naitwa Tatu Mwangi, mkazi wa Changamwe, mzaliwa wa Changamwe, mkuzwa wa Changamwe, mzeeka wa Changamwe. Mimi nimekwambia Bwana Spika, mimi sitazungumza mengi sana wala sitazimaliza hizo mada tatu, lakini nitaingilia mada moja. Mimi namhurumia sana Bwana Raila kwa sababu amekwenda jiingiza pahali ambapo alipokonywa kura mara mbili, na yule adui yake ndio amekwenda kukaa amfungulie njia ili arudi kwenye uongozi. Kwa nini Bwana Raila Odinga unachezewa na binadamu ukiwaangalia? Wataka sifa? Na kama wataka sifa, ungerudi kwa raia wako ukakaa chini ukangojea uchaguzi ukifika, tukakuchagua hata kwa mapanga hata kwa mashoka, ukaingia. Kwa nini unatumiwa kama mjinga? Unampatia njia
Hakuna mjinga, toa hiyo neno mjinga.
Haya, mjinga nimetoa. Hiyo mjinga nimetoa. Lakini usikubali bwana kutumiwa namna hiyo. Sisi tuona uchungu, manake twakujua Raila tangu wewe ni kijana mpaka sasa wazeeka. Kwa nini utumiwe hivyo? Mada ingine, haina haja kumtaja Kalonzo Musyoka mara kwa mara pasipo na jina lake kuwa pale. Kalonzo Musyoka yeye yuatafuta kura zake, yeye yuatafuta utawala wake kivyake, na atashinda kushinda mshindwa, hakuna mwizi atakayemwibia. Sisi tuko macho hata kwa bunduki. Wakamba ndio walioanza kupandisha bendera ya Kenya, waliupanda mlima wa Kenya, hakuna kabila ingine ni Mkamba. Wakamba waliingilia wakati Kenya ilipokuwa yapinduliwa, aliyesimamia mapinduzi yale ni Mkamba. Kwa hivyo sioni kama Mkamba atadharauliwa tena wakati huu. Sioni kama Mkamba atadharauliwa tena wakati huu. Na waomba Wakamba wachangamwe, mumezidi kuhongwa pesa ndogo ndogo na watu wengine. Wacheni upumbavu, simameni, simameni imara. Wataka mbunge Changamwe Mkamba, wataka mbunge Changamwe Mkamba. Hatutaki upumbavu mnaotumiwa. Sina zaidi Bwana Spika, thank you.
Nachangia kidogo tu mada ya mheshimiwa Raila ni nani? Hawezi ukamtambua Raila ni nani kwa serikali ya Ruto. Wajua ndugu zanguni, wacha nitumie hiyo neno ni kwa sababu bado ninapo kutuangalia sisi wenyewe, kuna bado watu hawajai kuwa na historia na kumuelewa Raila ni nani. Wacha niseme kitu kidogo kuhusu Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga, kuna mheshimiwa ametangulia akasema Wakenya wengi viongozi wamemjulia Raila Amolo Odinga kana kwamba ukitaka kuongoza bila shida yoyote, Raila patie carpet, patie gari kubwa, patie whatever, utaongoza bila shida. Manake yeye Raila Amolo Odinga ni wa sifa, Hana kitu kingine. Kwa sababu gani niseme hivyo? Tumekuwa na Raila Amolo Odinga kutoka 92 97 akiwa mbunge wa Lang'ata. Ni kitu gani amefanyia watu wa Lang'ata? Jameni, hakuna. Leo hii ndio ati awe anapanga mambo ya Kenya. Kwa vile Uhuru alikuwa president akawa na handshake. Ruto amekuwa president akawa na handshake. Raila ndiye sasa apange mipango ya Kenya, mambo ya nyoke. Na tukiangalia Mbadi mwenyewe ni minister wa finance. Tunaona pesa. Swali nani anauliza swali?
Swali ni rahisi, nani ni rahisi? Raila ameonekana na King wa Netherlands hapa kwa hapa. Huyu Raila ni nani?
Wajua shida yako Mr. President koko.
Order.
Yeah, sawa.
Don't touch the speaker.
Asante.
Don't dare, don't dare.
Thank you. Wajua, wacha nitumie hili neno ndio Mr. Speaker aelewe Raila ni sifa peke yake, na wananchi wa Kenya wanajua kumtumia. Mupe gari kubwa, muone aonekane na president wa wapi. Ndugu zetu watapiga makofi waelewe kabisa huyu amekuwa tena ni zaidi ya huyo president, ni zaidi ya huyo president. Hayo ndio mahukumu ambayo tunajua. Nani swali?
Mimi nataka kusema hivi, uongozi unahitaji hekima, na uongozi siku zote hutoka kwa Mungu. Tunapokuwa tunaongelea kuhusu baba ambaye ni Raila Amolo Odinga, huyu mzee tulimpigania siku nyingi, na kumpigania kwetu hatukumpigania hawe anachukua nusu mkate. Mimi wakati nikivote nilikuwa na vote aingie State House, lakini nashangaa kila tunapopiga kura yeye anajiunga na nusu mkate, anajiunga na serikali, anapewa nusu mkate. Halafu unaona watu wengi hapa wanashambikia, ni kana kwamba amejisahau ya kwamba kupiga kura alikuwa anapiga kura aingie State House. Mr. Raila, tusianze kupakana mafuta. Ukweli ni kwamba Raila tulikuwa tumpigia kura aingie State House. Hatukuwa tumpigia kura aungane na Uhuru, haungane na Ruto. Halafu mnakuja mnashambikia
Bwana Speaker, kuna kitu inaitwa post election coalition.
post election coalition.
Coalition.
Nisikize vizuri, katika muungano wote ukiwa naenda as a presidential candidate, yule anayekuchagua huwa hakuchagui uungane na serikali, huwa anakuchagua uingie State House. That's the truth. Ukweli ni huo.
What happened in South Africa?
Tulia, tuko hapa kwa Raila hapa. Manake umetoka kusema ya kwamba Raila anaonekana akitembea na Kings. Huyu King anayetembea naye anamtembea naye kama nani yeye Raila? Kwa sababu tunajua ya kwamba Raila kutembea kwake anatembea akiwa amefanya kufungwa kwa mguu tu hapa hivi, lakini hayuko State House. Anayeongoza serikali ni Samuel William Ruto, na ndiye anatambulikana kuwa ndiye president. Mi kama ni kura nimempigia kura mara nyingi Ruto na nio Raila, lakini nilimpigia aingie State House. Sio uje uniambia ati hapa ati Raila amekuwa kitu gani? Miaka yote amepigania president hajaingia State House. Na ya pili, Raila haina haja tushinde kumbembeleza. Mtu kama ni mnafiki huwa ni mnafiki.
Next motion.
Mtu kama ni mnafiki huwa ni mnafiki.
Yes.
Haina haja ya kushinda kumbembeleza. Na namwambia Kalonzo Musyoka na chama chake cha Wiper haungana na watu ambao sio wanafiki. Manake kama angekuwa ni mtu mzuri na mtu mwema ambaye anaweza bembelezwa akabembelezeka, hata angefikia mahali pa kubembelezwa. Angeunga Kalonzo mkono, kurudisha mkono kwa hali ile amechua Kalonzo, amemsupport miaka yote hiyo.
Rang.
Hata wao mnashinda kusema mlima ati ni wanafiki. Mlima ni watu waangwana sana, manake waliwekeana Ruto 10 10 na wakafanya ile wima na wakafanya ile hekima, wakamuingiza Ruto pale bila kusikiza Uhuru. Kwa sababu gani? Manake walikuwa wameweka mkataba. Kwa hivyo mnaposema ati mlima ati ni wa binafsi, mnajiregeshia mkono wenyewe. Watu wanafiki ni watu wa Nyanza. That's the truth.
Amen. Amen.